Habari, haya turudi tena ni next time, I mean, previous nilifundisha jinsi ya kusuka mbinjuo. Leo nimerudi tena kwa ajili ya tusuke pamoja mbinjuo wa katikati kwa mtoto mdogo. Huyo ni mtoto wangu, nimeona leo nimsuke mbinjuo wa katikati na nyinyi mjifunze kupitia hicho kistyle nitakachokionyesha. Hapo nipo nampaka leave-in conditioner, nitoka kumuosha nywele zake, nikamkausha, na kawaida. Kwa hiyo nikaweka hiyo leave-in conditioner kwa ajili ya kulainisha nywele zake, akichana asiumie kabisa. Kwa hapo nipo naweka leave-in conditioner, afu nafanya detangling, yani nimezichambua chambua na mkono, then hata nikisha tana kubwa inakuwa haumii kabisa. Na kuchana kwa mtoto mdogo na shauri chana kwa tana kubwa kama hilo hapo nalolionyesha, ili asipate maumivu kabisa. Ukiweka leave-in conditioner ukachana na tana kubwa hatapata maumivu na mtoto atafurahia unacho amini huduma. Atafurahia service na ataona kusuka hakuchosha, hakuboi, atapendeza, ata enjoy next time, hata kusumbua, hata ukimwambia njoo nikusuke. Hapo nimepanga hivyo ni virasta, nitaviongezea kidogo kwa ajili ya kufanya mkia wangu uwe mrefu kidogo, sababu nywele zake sio ndefu sana. Na hiyo rasta nimechukua Sensation. Nitaongezea kidogo sana, yani kidogo sana kwa ajili ya kufanya tu vinywele vichangamke na visiwahi kufumuka. At least akae navyo hata wiki moja na nusu, wiki mbili, viendelee kuwa smart. Sababu mtoto mwenyewe ukifikiria kumsuka mtoto anachoka haraka, kwa hiyo bora umsuke vinywele ambavyo anaweza kukaa navyo muda mrefu. Hapo nimsuka mbinjuo. Kwa hiyo ukianza kusuka mbinjuo kama namna hiyo, unagawanyisha nywele zako. Mimi huwa nagawanyisha kwenye mafungu mawili, fungu la mbele na fungu la nyuma, katikati ya, ili niweze kujua kwamba ako kanchi kangu ka katikati au kambano kangu kale ka nini sijui nikaiteje cha katikati kanakaa kwenye center kabisa position. Kwa unakuwa najua kabisa kwamba hapa ndo katikati, nitakuwa na nywele zangu zote zinaishia hapa. Hapo nimetenganisha na nimeweka na jeli kabisa hiyo Morphos kwa ajili ya kufanya zitengane kabisa na mstari wangu unyooke kwa usahihi bila kuacha kanywele kingine kokote kuibia kwenye nywele nyingine. Kwa hiyo nipo naendelea kutenganisha hayo mabutu. Guys, kama unavyoendelea kuangalia hapo, msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Weka comment yako kama umeelewa, alafu weka comment pia next nifundishe kitu gani ambacho mtu anatamani kujua. Yeah. Unaweza kuweka kwenye comment, then hata kama una swali, una nini, ninajibu, niko very responsive. Yani najibu on time, nitakuelewesha kwenye comment. Comment nitajibu. Comment guys nitajibu. Kwa kama kawaida nipo nakata huo mbinjuo. Kata mbinjuo katikati kama kawaida. Mbele unatakiwa uanze na mwanzo namaanisha uanze na nywele nene. Kadri unavyoendelea kwenda katikati, unaendelea kufanya kinywele kiwe chembamba. Kwa sababu vinywele vyote vinaenda kukutana hapo katikati. Kwa hiyo ukifanya nywele ukate mkato ambao unafanana kuanzia mwanzo hadi mwisho, manake mwisho wa siku kitakuwa kituko. Nahisi mnanielewa kitu kitakachotokea. Unatakiwa ukate mbele barabara nywele ziwe nyingi, kadri unavyoenda kwenda nyuma nywele ziendelee kuwa chache mpaka pale katikati kabisa hapo center kiwe chembamba kabisa kama mnavyoona hapo. Nachukua vinywele naenda kutenganisha sasa, naweka vidogo tu. Yaani shida yangu nataka tu nywele ishike vizuri kwa sababu venye vyake kidogo pembeni sikuzizingatia sana, kwa hiyo zilianza kukatika kama unavyoona. Kwa namna hiyo nataka nijitahidi zirudi, ila nitaonyesha matokeo pia baadaye. Baada ya miezi kadhaa, mwezi, nitaonyesha matokeo ya nywele yake. Tupo kwenye sasa hivi process ya kuitunza, kuirudisha, maana ilikatika sana. Kidogo nilikuwa busy kwa nikawa nakosa muda wa kumfanyia treatment. Haya, kwa hiyo hapo kama kawaida tunasuka, na sisi nishaelekeza jinsi ya kushika mbinjuo kwamba vinywele vyako ni vitatu unavyodili navyo, kinywele cha upande wa kulia, kushoto, lakini kuna kile cha katikati. Cha katikati ndo kinachokuwa kinapishanishwa, kinapelekwa kulia, kulia kinapishanishwa, kinapelekwa kushoto. Kwa hiyo unachukua kwenye nywele nyingi, unapeleka katikati, afu unaipeleka upande wa kushoto, zeni wa kushoto unaipitisha katikati, unaipeleka upande wa kulia kwenye nywele nyingi, unachota tena unaziongezea hivyo hivyo kama unavyoona hapo unachokifanya. Unachota huku unaipeleka katikati, unapeleka mkono wa kushoto, mkono wa kushoto unairudisha katikati, unaipeleka mkono wa kulia kama kawaida. Nahisi mnaelewa vizuri, nimezoom kabisa ili muone jinsi ninavyoifanya. Kushoto kulia, kushoto kulia. Yani just simple, yani kusuka ni rahisi jamani. Relax, concentrate, Yani hivyo, enjoy, fanya kile, fanya kwa kupenda. Namna hiyo utaona maisha ni marahisi. Hivyo. Kwa mimi nafanya kwa kweli kwa kujifurahisha. Yani zamani nilikuwa na salon, lakini sasa nafanya kwa kuenjoy na nasuka watu, sio kwamba bure, no, napata hela ya kula, hela ya usafiri and so on. Kwa hiyo nafurahia, na kwa sababu si nikihitaji hela ya haraka siwezi kukosa 20,000, 30,000, siwezi kukosa. Kwa vile nasuka mitindo yote, yani mitindo yote mimi nasuka yote, iwe yeboyebo, iwe knotless, iwe sijui kitu kitu gani, twist nini, yote nasuka. Na kujifunza, nimejifunza online hivi hivi kupitia YouTube. Kwa hiyo kama hapa inakuwa ni giving back to the society, kwa sababu nijifunzia YouTube na mimi natamani ni wafundishe ndugu zangu ambao wanapenda kufuatilia kujifunza YouTube nao wajue, niwaelekeze. Kwa vile tutorial nilizokuwa naangalia mimi zilikuwa very complicated, unakuta mtu haelezei vizuri, unashindwa kuelewa, unafanya nyingine nyingine. Kwa natamani nifanye kitu ambacho jamani mtaelewa. Kwa stay tuned kwenye account yangu, subscribe, kwa sababu nataka nitamani, yani natamani nifanye kitu ambacho kila mtu ataelewa. Kwa hivyo nimesuka na umeona mwishoni kabisa kwenye kamkia hapo nimeongezea virasta kidogo ili kufanya nywele iwe, yani kimkia kiwe kirefu kama namna hiyo. Mmeona nywele jamani guys, huo ni mkato wa pili. Tuenda kuanza tena. Haya, tunaanza kama kawaida, unachukua karasta kako au kadogo kadogo, then unaenda kushikia nywele hapo, unaanza cha kwanza unakiweka katikati, unapeleka zako kushoto, then kushoto unaileta kulia, hivyo hivyo. Ndio unaenda unaongeza. Unaona jinsi nilivyoongeza ndugu zangu, nimekeka nywele nimekibana na hicho kidole katikati pa, afu naendelea. Nahisi mmeelewa jinsi nilivyoibana hiyo nywele. Mmeona, ukiangalia kwa makini na ukirudisha rudisha nyuma, yani kama hujaelewa wewe rudi, peleka mbele, rudisha nyuma mpaka utaelewa. Kuelezea zaidi naona yani jamani, yani ila mtanielewa tu. Yani nitapambana. Yule ambaye yuko sambamba na mimi comment down kwamba niko sambamba na wewe. Tuonyeshe jinsi ya kusuka kitu fulani au wapi hujaelewa. Nitarudia guys, kwa ajili nipo kwa ajili yenu. Nitarudia. Natamani jamani economic freedom kwa wanawake. Yeah, hivyo. Sio lazima uwe na saluni, hata nyumbani kwako unaweza ukasuka. Hizi nywele ukisuka zako 2000 huwezi ukakosa hela ya nyanya. Hivyo kama mnavyoona vidole vyangu jinsi vinavyopishana na hicho kirasta. Make sure haumvuti mtoto sana. Mnaona ngozi yake mimi sijanyenyua, usimvute mpaka mtoto ngozi inyanyuke, hapana. Kwa hapo nimeongeza tena kirasta ili kufanya tu nipate kashada kazuri zuri. Yaani kashada kangu kajaejae afu kawe karefu refu. Kama hivyo, naendelea. Mtoto alikuwa kashaanza kuchoka, imagine. Mwanangu anapenda urembo lakini ni anachoka kwa haraka sana. Anachoka haraka sana. Kwa hiyo yani, ni kubembelezana tu hapo na kuweka chocolate na katuni. Hivyo. Na make sure kwamba humvuti, ukimvuta tu mnakosana. Kwa hapo simvuti, kwa wana relax tu, anaenjoy, anategeza kichwa. Ila namfuata anakoenda yeye. Naona hapo namalizia hicho kishundu, kishada, mnaita vishada sijui wengine hivyo hivyo. Hicho kimkia na kimalizia kinakuwa kirefu. Kwa mtu akiangalia, kwa sababu hii ni sensation guys, mtu akiangalia anaweza akasema hiyo nywele ni ya kwake yote. Kumbe nimeongeza na sensation kidogo. Kwa mkionaga wale watu wanaopost sijui Instagram sijui ni wapo kweli ambao wana nywele zao ambazo zinajaa na vishada vyake vikawa virefu vizuri nini. Lakini wengine wanaongeza na sensation kidogo kufanya nywele vishada vikae vizuri. Yeah. Kwa hapo ndo kama hivyo mnavyoona nimesuka nywele kama hizo nne. Nimeshafika katikati. Kwa upande huo wa mwisho nao utakaa na nywele hizo hizo nne. Kama kawaida nagawanyisha. Sasa upande huu wa pili utakuwa unaenda unakata mkato ambao wa kuendana na upande huu uliotoka kusuka. Kwamba utahakikisha kwamba vipo kwenye equal position. Kama ulivyokuwa unakata kwenda kule, lakini unaenda sasa opposite yake. Unaona, lakini ziwe zinaendana mikato vile vile. Kama huku uliweka nne, hakikisha na huku nako upande wa pili kuanzia katikati zinakuwa nywele ni nne, yani sawa ya sawa, 4 kwa 4. Kwa kama mnavyoona hapo, mnaona hii kimekuwa kama sijui kinaenda sijui nikiteje hivyo hivyo. Lakini shida yangu ni kwamba zilingane. Kwa Hapo kama kawaida nita apply gel. Hii gel pia ni nzuri sana na washauri mtumie kwa ajili ya kuwasukia watoto wenu. Guys, nikumbushe kitu kimoja. Jeli haikati nywele. Jeli haifanyaje? Haikati nywele. Ila unaitumia vipi? Unaitumia vipi nywele? Nitaandaa session ya kuelekeza matumizi sahihi ya jeli, matumizi ya sahihi ya jeli na bila kufanya nywele yako ikatike. Yaani utatumia jeli na nywele yako haitokatika. Mimi binafsi ni msusi na natumia jeli kila aina ya msuko naosuka. Iwe nasuka mbinjuo, nasuka nini, nikienda kwa msusi naambia nisuke na jeli, nataka niwe smart. Kwa jeli nisipendeze kisa naogopa nywele kukatika. Nywele yangu haikatiki. Mimi nahakikisha kwamba naitunza vizuri na nywele yangu haikatiki. Ila je, unatumia matumizi gani? Unakaza unalalamika, jamani, sasa kusuka sijui nini nini. Hapana, unatumia haya. Hivyo shwa, upande wa mbele nimemaliza. Mnaona jamani? Mnaona? Mnaona katoto wangu kameweza kufurahi hapo na kuambia kwamba kamependeza. Then boom, tupo upande wa nyuma. Huko nyuma sasa alikuwa tayari kashachoka, nikamweka tu nywele kadhaa. Hapo tunaendelea jamani, upande wa nyuma kama unavyoona, naendelea kushika na virasta kidunchu. Then nasuka nywele zangu hapo nne tu kama sikosei. Siri ya mbinjuo jamani, nyuma huwa kunakuwa na nywele chache tu kuliko mbele. Mbele kunakuwa na nywele nyingi afu nyuma nywele chache. Hapo nisuka tu nywele nne kama sikosei. Hapo ya kwanza nakata ya pili then ya tatu. Mnaweza mkaangalia mpaka muonekano wa mwisho. Lakini mnaona jinsi nilivyokata. Kwa hiyo unakata linene chini. Kadri unavyoendelea katikati unakata chembamba. Chembamba guys, narudia tena chembamba. Kama unavyoona huko juu. Kembamba, yani juu nakata hivyo. Katikati pia panatuna kwa sababu kichwa katikati ni kipana. Kama nilivyoelekeza kwenye ile nanili ya kwanza, katikati kichwa ni kipana jamani. Kwa hiyo unapokata nywele yako pia katikati hakikisha inakuwa nene kuliko mwanzo na mwisho. Mwisho nyembamba kabisa, mwanzo nene nene kidogo, katikati nene zaidi. Mpaka inategemea lakini na size unaosuka. Kama unasuka nywele nyembamba, lakini hakikisha tu ukadirie kwamba zisije zikapishana. Namna hiyo tunaelekea kumalizia, then tutaona final look ya mrembo wetu. Namna hiyo. Muangalie tu video vyangu na japo hapo naenda haraka haraka, ukitaka kunanili zaidi unaweza ukaika slow motion ukaona namna gani naisuka hiyo nywele. Namna hiyo. Karibuni, msisahau kusubscribe na wakumbusha tena jamani, subscribe, subscribe. Nitaleta video nyingine nzuri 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 nzuri. Then boom, the final look. Guys, watu wengi walizani kwamba hiyo nywele, walizani hiyo nywele ni ya kwake. Kumbe nimeongezea na virasta kidogo.